Washtakiwa 10 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 69 ya mwaka 2018 wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kila mmoja katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Serengeti mkoani Mara, ambapo kwa pamoja watatumikia kifungo cha miaka 200 jela. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi alikuwepo mahakamani.
Awali mwendesha mashtaka wa Jamhuri Emmanuel Zumba alieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu Ismail Ngaile kuwa watuhumiwa hao walikamatwa Julai 20 majira ya usiku katika eneo la Chaka la Masai wakiwa na nyara wakitokea katika eneo la Togoro ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Amesema vipande vilivyokamatwa ni pamoja na vipande 531 vya nyama kavu, mikia 24 ya nyumbu na 12 ya pundamilia ambazo ni nyara za serikali zikiwa na thamani milioni 66, baiskeli 9, panga 2, visu 2, dumu 8 za maji na nyaya 75 za kutegea wanyama. Mwendesha mashtaka huyo amesema washtakiwa hao walifikishwa mahakamani kwa makosa matano ya kuingia ndani ya hifadhi bila kibali, kumiliki silaha ndani ya hifadhi, kosa la tatu na la nne ni kupatikana na nyara, na la tano ni kujihusisha na nyara za serikali kinyume na sheria. Watuhumiwa hao ni pamoja na Wota Nyadero mwenye umri wa miaka 55, Juma Nyamasiri mwenye umri wa miaka 44, Kialo Maro mwenye umri wa miaka 30, Nyaisa Nyaisa mwenye umri wa miaka 38, Anlea Odengo mwenye umri wa miaka 22, Matiko Msamba mwenye umri wa miaka 48, Rafael Akida mwenye umri wa miaka 21, Juma Mwita mwenye umri wa miaka 45, Fredi Odengo mwenye umri wa miaka 28 na Misi Shadraka mwenye umri wa miaka 35, ambapo wote ni wakazi wa kijiji cha Nyamatoke wilaya ya Serengeti. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.